Ako na tumor na haina kansa, na wanataka kusoma juu hawajawahi ona tumor haina kansa. It doesn't even make, because you cannot have tumor without a multiplication of cells. Si ni kweli wapendwa? And for there to be a tumor, there must be cancerous cells. Bwana Yesu asifiwe. So ni kitu iliwachanganya, wakasema we want to know. Na ilikuwa tu mpango ya Mungu awaweze kuondoa hiyo kansa kwa mashini zao. Akaitiwa madaktari from the whole state. Imagine, wakuja wamutibu. And he was alitibiwa in the best referral hospital in America because it is in a university, a research institute. Na hata waleo anaendanga kuangaliwa kama bado. Yani mambo ya Mungu ni ya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile kunaendelea inaonekana ni kama watamlipa, eh? Kumlipa, kumtengeneza, kwa sababu they want to feature him into a magazine. My mom knows this story. Bwana Yesu asifiwe. Ta imagine ukarwara ugathondekwo na makurihe ni tondu mambo ya Mungu ni ya ajabu. But they are still working it out. Praise the name of the living God. Tunaomba alipwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba alipwe, but hata akikubali kuwafanyia bure ama chochote, we are grateful to God. Praise the name of the living God. So anyway, niseme mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia wokovu wake na neema yake, ni Bwana mwema. Nimeona nguvu zake ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nitaomba tuweze kuomba ili tuweze kuanza ibada ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. We pray for our pastors. We pray that they may be delivered from wicked and unreasonable men. We pray that they may fulfill their purpose in their generation, yielding a hundredfold. We pray that you may grant them the grace to run and to be faithful in their race, and that they may be found faithful to be in the marriage supper of the Lamb. We thank you, our Father, and we bless you. And it is in Jesus' name we pray. Amen. Bwana asifiwe. My topic today, or my title today, ni hiyo yenye nimeweka hapo, that revelation is the highest level of education. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ufunuo ndiyo ile hali ya juu sana, ndiyo masomo ya juu sana. Kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wakisema ninaomba ningesoma, ninaomba kwa nini nisaidie na ile chuma ile ya kushikilia hii microphone. Ningeomba ningesoma, sikusoma, lakini leo ninakuletea habari njema. Ingawaje labda kwa mambo vile ilivyoenda hukuweza kupata ile masomo ulikuwa unatarajia kupata, it is still not late. It is not late for you. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na nigetha tuhote na ndio tuweze kusoma hiyo maandiko, inataka tuweze kufungua kitabu cha Genesis. Kitabu cha Genesis, na Bwana atatubariki. Genesis chapter 30. Na tutasoma pamoja. Now, the first thing I want us to understand, jambo la kwanza ninataka tuelewe ni ya kwamba ili uweze kupata ufunuo, jambo la kwanza linahitajika, lazima kwanza ukuwe umeokoka na uko na uhusiano na Bwana Yesu. Praise the name of the living God. Umeokoka na uko na uhusiano na Bwana Yesu. Jambo la pili, lazima ukuwe na madhabahu yako, your own altar. Vile tumetolewa ushuhuda hapa, tukaambiwa hii madhabahu, this is a corporate altar. Lakini kila mmoja, kwa sababu tumeitwa tuwe kings and priests, kila mmoja wetu anahitajika kuwa na madhabahu yake, your own individual altar. And it is from your altar where God visits you. Tunaona hivyo kutoka kwa the story of Gideon. Praise the name of the living God. Tunaona ya kwamba malaika alipomtembelea Gideoni, alimwambia aangushe madhabahu ya baba yake na ainulie Mungu madhabahu. Because it is through that altar that God visits you and talks to you. Secondly, I want to state, mtoto wako anaweza rithi madhabahu yako. Najua ndio kitu watu wengi hawajui. Your child, not only your child, But even your great grandchild can inherit your altar. Praise the name of the living God. So ile uwekezaji ambayo unaweka ya madhabahu siku ya leo, mtoto wako, ndio maana ni vizuri unaleta mtoto kanisani, ndio maana ni vizuri unafunza mtoto kuomba, ndio maana ni vizuri kufunza mtoto kutoa sadaka, kwa sababu siku moja atarithi yale madhabahu. Na yeye atarithi madhabahu ambayo iko na uzito kuliko yako, kwa sababu wewe labda ndio ulikuwa wa kwanza kuwekeza madhabahu ya kiungu. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa ninapata maono na sikuwa nimeokoka vile, lakini leo kwa sababu Mungu amenipatia ufunuo, nilikuja kujua ya kwamba Mungu alikuwa ananitembelea kupitia madhabahu ya wazazi wangu. So ningeona maono, ningeona ndoto, na si kwa sababu nilikuwa ninajua kufunga ama kuomba, lakini kwa sababu madhabahu ya mzazi wangu ilikuwa na nguvu na ilikuwa inaweza kunitembelea kwa sababu nilikuwa mrithi ya ile madhabahu. Hello? Na ndio maana tunaona mtu kama Yusufu, Mungu angeweza kumtembelea na ndoto na angeweza kuona kesho yake ndugu zake wakimuinamia, na angeweza kwenda kumwambia baba yake Yakobo, na baba yake Yakobo angejua ya kwamba haya mambo ni ya kweli. Praise the name of the living God. Kwa sababu alikuwa anajua ni kupitia madhabahu ya baba yake Yakobo alikuwa anaweza kuona kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. So one, nitaanza Genesis chapter 30 verse 25. I hope mnaona. Oh, it's not projecting. Genesis chapter 30 verse 25. Inasema ya kwamba, and it came to pass when Rachel had borne Joseph that Jacob said unto Laban, send me away that I may go unto my own place and to my country. Give me my wives and my children for whom I have served thee, and let me go, for thou knowest my service which I have done unto thee. And Laban said unto him, I pray thee, if I have found favor in thy eyes, tarry, for I have learned by experience that the Lord has blessed me for thy sake. One, you are blessed because of your altar. Your altar determines the blessings that come to you. But that's the topic of another day. And he said, appoint unto me thy wages. Nilipe mshahara yangu, and I will give it. And he said unto him, thou knowest how I have served you, and how thy cattle was with me, for it was little which thou hadst before I came, and now increased unto a multitude, and the Lord has blessed thee since my coming. And now, when shall I provide for my own house also? And he said, what shall I give you? And Jacob said, thou shalt not give me anything. If thou wilt do this one thing for me, I will again feed thy flock. I will pass through all thy flock today, removing thence all the speckled and the spotted, and all the brown cattle among the sheep, and the spotted and the speckled among the goats, and of such shall my hire. So shall my righteousness answer for me in time to come, when it shall come for my hire before thy face. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ili niweze kupatiana hii story, juu ninajua we are an international church, na wakati mwingine ninajaribu kusema ya kwamba jana tulikuwa tunashukuru Mungu for the gift of inheritance. Tulimshukuru Mungu kwa sababu wengine wetu, mimi siwezi sema hivyo, lakini wengine walizaliwa mahali hakuna urithi. Maybe we have brethren from Rwanda, from Burundi. You don't have to have an education to succeed even in a foreign land. Tunaelewana? Maandiko Paulo aliandikia barua zake akasema, I commend you to God and to the word of his grace that is able to build you up and give you an inheritance. Haijalishi kama ulizaliwa na hukupewa urithi wa masomo, Haijalishi ulizaliwa hukupewa urithi wa shamba, haijalishi ulizaliwa hukupewa urithi wa kondoo na ng'ombe. Katika neno la Mungu kila kitu unachohitaji, ndio maandiko inasema all that you require for godliness iko ndani ya hiyo maisha. So in short, siku ya leo hata nikipatana na mtu hana urithi, ile kitu ambayo ninafaa tu kumpatia ni Biblia. Ndani ya hiyo Biblia, kama una bibi utatoa bibi hapo. Kama una shamba utatoa shamba. Kama huna kazi utatoa kazi wapi? Lakini ile kitu ambayo ni ya muhimu, wapendwa, ni lazima ujue kuchanganua hilo neno la Mungu liweze kuondoka kutoka kuwa neno likuwe ufunuo ili liweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunaona mtu ambaye alikuwa Yakobo, ambaye labda anafanana na wengine wetu. Alifukuzwa kwa baba yake bila kondoo, bila kitu. Ile kitu alikuwa nayo labda ni zile nguo alikuwa amevaa. Na tunaona ya kwamba alienda akakaa na anko yake. Anko na Kiswahili ni nini? Mjomba wake. Na ule mjomba, kama vile ni itikadi ya watu wengi, huwa wanatumia wale watu hawana nguvu. Akamfanyia kazi, lakini ule mjomba tunaambiwa hata hakumlipa, alimbadilishia mshahara mara 10. Inaweza kuwa uko hapa labda umefanyia mtu kazi hata alipotea na mshahara yako. Na wacha niwaeleze wapendwa. Hello? Hebu kama una jirani naomba utafute. Na sisemi, ninajua nyinyi ni waajiri wazuri Na siingilii mtu. Lakini hakuna mwajiri anakuajiri ili akutajirishe. Hello? Sijui kama mnajua hivyo. Kila mwajiri anakuajiri umtajirishe. Sasa wewe kama unakaa, wewe ni kama Yakobo, huna kazi, huna degree, huna masomo, na labda kama wenzetu hapa, hata wewe na siko tunawapenda. Nyinyi si ni Wayahudi kama sisi. Tunaambiwa wale ambao wamekuwa Wakristo sasa ni Wayahudi. So we are all Jews according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. So sisi ni wa kabila moja. So we are of one body and one, si ndio? So nikiongelea hivi, I am not against Rwanda people, I am not against Burundi people, lakini we have to talk about the real realities of life. So wewe umekuja, masomo yako labda ambayo uko nayo haiwezi fanya kazi Kenya. Na wengine labda wewe uko Kenya na hauna ile masomo ambayo inahitajika. Utawezaje kuwa mtu wa kufanikiwa maisha haya? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa ninajaribu kuonyesha. Na sasa Yakobo alikuwa hivyo. Na vile Yakobo alivyokuwa, akamfanyia huyo mjomba wake kazi, akakosa kulipwa. Lakini kuna kitu ya maana sana Yakobo alikuwa amefanya. Alikuwa ametoa ahadi. Na kitu ya muhimu zaidi, na ndio ninataka wazazi munisikize. Hello? This is the most important thing, Jeremy, that you can leave to your kids. This guy look like me. Yani, I'm not, he's even distracting me. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tumpigie, anatembea. Bwana Yesu asifiwe, tumpigie Bwana. I am feeling so nice. Bwana asifiwe. Aha, what was I saying? Ile kitu muhimu sana ambayo Yakobo alikuwa nayo ni madhabahu. Hiyo ndio ile kitu alirithi. Na tunaona yeye alitoka kwa babake akaachia Esau kila kitu. Yeye ile kitu alibeba ni madhabahu ya baba yake. Praise the name of the living God. Na alipobeba ile madhabahu, alipokuwa anaenda kwa mjomba wake Laban, akatoa ahadi na akasema, Mungu ukinibariki nitakupatia 10% ya kila kitu nitakacho. Na akasema ya kwamba, na akachukua jiwe akalilalia na akasema, ni kweli hapa mahali ni mahali ambapo pana Mungu, ni nyumba ya Mungu, na akapaita Betheli na akamwagilia ile jiwe mafuta.
Lakini kitu hajui, babu yake Abrahamu alikuwa ameinua madhabahu mahali pale. Sasa ile madhabahu akaenda nayo kwa nyumba ya Laban, kwa sababu kitu ya kwanza, ingawaje utaachia mtoto wako madhabahu, lazima umfunze jinsi ya ku negotiate and to interact with that altar ili iweze kumsaidia. Siku hizi tunaona wazazi wengi wanajitahidi kununulia watoto wao mashamba, magari, plots, investments, but they forget to leave the most important thing that sustains those things, and it is the altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Now Jacob anaenda na ile madhabahu, ananyang'anywa mara 10 mshahara. Hata bibi anadanganywa, anafanyia bibi kazi miaka 14. Lakini kitu ya muhimu ni nini? Ako na ile madhabahu. Na kwa sababu amebeba ile madhabahu ilikuwa imewekezwa na baba yake na babu yake, tunapata ushuhuda kutoka kwa Laban ya kwamba hata yeye anashuhudia amebarikiwa kwa sababu ya nani? Lakini si Jacob alifanya Laban afanikiwe, ni ile madhabahu ya babu yake na baba yake aliyokuja nayo. And where do we get that? Tukiangalia ushuhuda ya mtu anaitwa Obed Edom, madhabahu ya Mungu ilipoenda kwa nyumba yake miezi ngapi? 3. Tunaambiwa kila kitu yake, mifugo yake na kila kitu yake ilifanikiwa. So we know the secret was the altar. Now this altar, after a long time, ikamkujia Jacobo kwa maono. That is why we are reading this. Na acha nipande hapa juu ili muweze kuelewa. Now, alipoona ya kwamba maisha imekuwa ngumu na hajalipwa, akaenda akamuongelesha mjomba wake Laban. Akamwambia ya kwamba ninataka sasa unilipe mali yangu. Na alipomwambia anataka alipwe mali yake, maandiko, go sit there kindly. Maandiko ikasema, akasema ya kwamba ninataka tugawanye mifugo mara mbili. Kuna the spotted and the speckled. Akasema wale mifugo wote ambao wako na madoadoa, wale mifugo wote ambao wako na nini? Na madoadoa, uwachukue. Mimi unipatie wale mifugo ambao wako plain. Hello, nituraiguana? Na hapo ndio tumefika. Verse 35 inasema, na hiyo siku akaweza kutoa wale mbuzi ambao walikuwa na madoadoa na wale wote walikuwa na laini, na kila mmoja wake, hata wenye walikuwa na white in it, and all the brown among the sheep, and gave it to the hands of the sons. Hello? Acha niwaulize wapendwa, siku ya leo nikikwambia uende unitafutie mbuzi ambaye hana madoadoa, Bwana Robinson, ni rahisi kumpata? Si hata unaweza maliza siku mzima hujamuona?
Ziko.
Ndauga ni wira mũritũ. Si rahisi wako, lakini si kazi rahisi kumpata. Hata hapa tu ukitoka tu hapa nje ni rahisi zaidi kupata mbuzi ambaye ako na madoadoa, si ni kweli? Sasa Yakobo anasema we chukua wale mbuzi wote kwa huu mfugo ambao wako na madoadoa uende nao, na mimi nibaki na wale ambao hawana madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, and he gave them into the hands of his sons. So hapa tunaambiwa, acha turudie tena ili tuweze kuona. And he removed that day the goats that were ring-streaked and spotted, and all the she-goats that were speckled and spotted, and everyone that had some white in it, and all the brown among the sheep, and gave them into the hands of his sons. And he set 3 days' journey between himself and Jacob, and fed the rest of Laban's flocks. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello? So Jacob, kama sijakosea kulingana na maandiko, aliachwa na wale mbuzi ambao hawana madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia ufunuo is the highest form of education. Now alipomaliza, Anasema, and Jacob took rods of poplar and of hazel and chestnut tree and peeled white streaks in them and made the white appear. So in short, alienda akachukua mti na akaweza kutengeneza malaini. Na tunaelezwa ya kwamba akaweka ile miti mbele ya mimea mahali wanapokunywa maji. So in short, ni kama nikuje kwa hii ukuta nipake lines black and white, black and white, black and white, na afu niweke mahali pa mbuzi kukunywia maji pale. So kila wakati zile mbuzi zikikuja kukunywa maji zinaona. Na tunaambiwa when the flocks came to drink they should conceive. Conceive ni kuona yale mambo. And when they came to drink, and the flocks conceived before the rods and brought forth cattle. Sasa hawa ni wanyama ambao hawana madoadoa, lakini wamewekewa madoadoa, wanapoenda kunywa maji ndio wanayoona. Na maandiko inatuambia ya kwamba jambo la kushangaza likafanyika. Wanyama ambao hawana madoadoa walizaa watoto ambao wako na madoadoa, kwa sababu wakienda kunywa maji ile kitu waliona ni madoadoa. Sasa ni hivi, acha nitengeneze na njia ile inaeleweka, na sisemi sisi ni kondoo, ni kupeana tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Uende uambie, tuseme hii kanisa kuna wazungu na Waafrika, alafu sasa useme ya kwamba Waafrika ndio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu ndio wachache. So uambie mjomba wako, kwa sababu hujanilipa, hivi ndio tutafanya. Utachukua Waafrika wote na uende na wao siku tatu, a distance of 3 days, uniache na wazungu pekee. Alafu hawa wazungu wakizalisha Waafrika, Waafrika ni wangu. Hello? Hebu uliza ndugu yako kama hiyo inawezekana. Hiyo ndiyo deal ambayo Jacob alitengeneza na nani? Na Laban. Laban akaangalia Jacob akaona huyu ni mtu ajielewi, haijawahi sikika, haijawahi onekana, hivyo ndio tutafanya. Na wewe Mungu akupatie ufunuo, kwa sababu nitawaonyesha. Hawa wazungu wakikuja kanisani, nipake hii kanisa yote ikuwe black. Na niseme watakuwa wanakuja hapa kanisani kila siku kukula githeri, lunch, supper. Okay, hawakulangi githeri, ile kitu wanakulanga. Bwana Yesu asifiwe. So kila wakati wanapokunywa maji wanaona tu black. Na maandiko inatuambia walipoenda kupata watoto walipata Waafrika. Hey, tupigie Bwana makofi. Lakini ilifanyika vipi? Nimesema hivyo kwa sababu labda ningeisema na ile nini ya Bible ingekuwa ngumu kwa kila mtu kuelewa. Now let us see. Waliweza aje kuona hii ufunuo? Praise the name of the living God. That is why we are talking about an altar. Praise the name of the living God. Let me just see it. Because wewe ukijaribu kufanya venye Jacob alifanya, ninakuambia kwa ukweli hutapata hiyo matokeo. So ndio maana nakwambia ni ufunuo. So inasema ya kwamba Genesis chapter 31 verse 24. Wacha tuangalie ndio muone ilikuwa a result of revelation. Na revelation comes by the avenue of your altar. Bwana Yesu asifiwe. Now let me just post it hapa ili kila mtu aweze kuona. Hello. Now inasema, and God came to Laban. Am I looking at the right thing? Am I looking at the right scripture?
Genesis 31:11, sorry. Sasa hii ni after hii maneno imefanyika, after wazungu wamezaa wa Afrika, Yakobo anatueleza ni nini ilifanyika. Anakuja anatuambia, look at this. And it came to pass at the time that the cattle conceived, wakati ilikuwa inakunywa maji. Sasa tunapewa siri, tunapewa siri kwa sababu after hii ilifanyika, wale wanyama ambao hawakuwa na madoadoa walizaa wote watoto ambao walikuwa na madoadoa. Hadi watoto wa Laban wakasema, huyu jamaa ametuiba, huyu jamaa ameiba. Sasa Jacob anakuja kutueleza, and it came to pass at the time that the cattle conceived that I lifted up my and saw in a dream. So inamaanisha ukiona ndoto ni macho yako ya ndani inaona. The rams which leaped upon the cattle were ring-streaked, speckled and grizzled. And the angel of God spoke unto me. Hello? In a dream, saying, Jacob. And I said, here am I. And he said, lift up my eyes and see. All the rams which leap upon the cattle are ring-streaked, speckled, and grizzled. For I have seen all that Laban doeth unto thee. And I am the God of what? I am the God of the altar that was raised by your father Abraham. Hii madhabahu ndio imekuja kumuongelesha. Hii madhabahu ndio imekuja kumuongelesha. Haijakuja kwa sababu ako kwa shida. Anakuja kwa sababu kuna madhabahu iliinuliwa. This is the angel that was attending to that altar. Because the grandfather knew, Jacob knew, Isaac knew that I cannot, if I don't give you anything else, if I give you this altar, you will prosper.
Hallelujah.
Kukuwa na ndio maana nawaambia, why the 9th of August? Why the prayers and fasting are important? Mama Kago, even when we will leave this world, we will leave an angel of our family altars attending to our children.
Hallelujah.
No matter where they will be, no matter they will not have a job, no matter they will not have an education, since the grandmother raised an altar, the angel will come and tell them, we know what your father did and we have come to help you.
Amen. Thank you, Jesus.
Mimi niliwaambia wapendwa, na si ati ninasema hivi kujipiga kifua. Niliona bibi yangu hata kama sikuwa nimeokoka vizuri sana. Nilikuwa naishi maisha 50-50 nikiwa university. Nilikuwa ninashangaa Mungu ananitembelea kwa maono vipi? Kumbe kuna madhabahu iliinuliwa. Na huyo malaika anajua ile kazi ilifanywa. Mimi hata wakati nilifukuzwa shule, malaika alikuja akaniambia utarudi shule. Na nikaenda nikaambia my pastor. My pastor akaniambia amen. Wapendwa, it is not in vain that you are serving God. Every sacrifice you have given. Acha niwaambie, the best insurance policy for your children is an altar. Acha niwaambie, jaribu hata kutafuta mali yote hii dunia. Ukikosa kuachia madhabahu itatawanyika. Na sikwambii hivyo ati ndio nikuogopeshe, hiyo ndio maneno iko. Unaonanga wazazi wamejipiganisha, wananunua mashamba, wanafanya kila kitu. Ile madhabahu iliwasaidia kupata hiyo mashamba, kujenga hiyo manyumba, kununua hiyo magari. Hawafunzi watoto wao kushughulikia hiyo madhabahu. Wakati wanapoenda hata miaka 5 haiishi, wameuza kila kitu. Because the altar that was sustaining the wealth is no longer being sustained. Sikia. Sikia malaika venye alimwambia, sijakuja kwako kwa sababu ya kitu ingine. Nimekuja kwa sababu I am the God, I am the angel. Tareke nyone. Ndiyo nyamu ino ĩratinda ĩkiumana nĩkĩ? Yes. Look. Inasema, I am the God of Bethel. I am the God of the altar of Bethel, where thou anointed the pillar and made a vow unto me. Now, sikiza venye inasema, arise, Go out from this land and return into the land of thy kindred. Wapendwa, the best investment you can make in your life is raising an altar, not only for you, but for your children. Even when you are gone, tunaambiwa God is not mocked. Whatsoever a man soweth, so shall he reap. Hii madhabahu hii tu ndio ilitafutia Isaac bibi. Abraham hata hakuenda kutafutia Isaac bibi. Hiyo kazi hawafanyangi. Madhabahu iko na kazi yake. Aliambia mtumishi wake, we enda, we enda, we enda, Mungu atafanikisha kazi yako. He had raised an altar. It is an altar that orchestrates situations. Huyu mtoto wako huyu bibi yake Mungu anamjua.
Amen. Kabisa.
Ni madhabahu ilienda ikatafuta huyo bibi. Na akasema ya kwamba ule atakayekuja na apatie ngamia zangu maji, huyo ni yeye. Hiyo madhabahu ilienda ikafanya the exact thing na ikaleta. Hello? Bwana Yesu asifiwe. What I thank God for in my life. Mimi nilianza kuona mimi nitakuwa pastor wa hii kanisa nikiwa university, na nilikuwa ninakataa. Ninaona, ninaongea na ndimi. Ninaanza kuona nikihubiri venye ninajiona sasa. Ah, inasema I refuse, I refuse in Jesus name. Lakini the angel that was attending to our family altar ilikuwa inanitafuta na inaniambia this is the way you should go. So hata nikiwa university, imagine, and this one, I came to realize si kila mtu anakuanga na hii ushuhuda. Because I had a girlfriend there. I thought I would marry. Every time nilikuwa ninasikia kitu, hiyo wakati sikuwa najua ni malaika, kitu inaniambia this is not your wife. Why me? God is not a respecter of persons. Kama kwenyu hamna madhabahu, my friend, hata kwa hii watu wa wachawi na wengine wakizaa mtoto wanajuanga ni nani atachukulia ile madhabahu ya kuendeleza hiyo uchawi. They know. Na wanaanza kuwafunza. So mimi hata nikikataa nikisema sijui ninataka, ilinitafuta na ikanipata na ikaniweka mahali ninafaa kuwa. Sasa hata baba yangu ako Amerika, hata ajui nini, lakini hiyo madhabahu bado inafanya kazi. We were there. Ikamwambia, I am the God of Bethel, where you anointed the pillar. Praise the name of the living God. Niliwaambia na nitarudia tena because I want to conclude. Our time is inaisha. Abraham got another son, the son of the bondwoman, anaitwa Ishmael. Na ile kitu Abraham alipatia huyo mtoto, Abraham tunaambiwa he was rich in cattle. Abraham was a rich man. Hebu angalia kitu alifanya. Alipatia mtoto wake, imagine uri na ciana igĩrĩ, amuheire mũgate na maĩ, ona kagombe, ona gatũĩ, ndamunengerire. Na nĩtũĩ Abraham ndarĩ mũndũ mũthunu, no nĩ amenyaga if I have raised an altar, this altar will sustain that kid. Alimutuma, na hata ile maji aliwapatia haikuwatosha kuwafikisha mahali walikuwa wanafaa, iliisha kwa njia. Alafu sikiza maneno ya Mungu. Mama yake akasema wacha niweke mtoto mbali ili akikufa nisimuone. Alafu malaika mgani aliyeinuliwa, the one that Abraham raised an altar, akakuja akamwambia nimesikia sauti ya mtoto, hata si wake, si wa Hagar. Hagar had no covenant with God. She was a Gentile. Lakini Abraham and his seed, because Laban was a son of Abraham, Mungu akasema I will even make him a great nation. Why? The father had an altar. Alimtuma tu na maji na mkate. Sasa wewe unapigana. You don't even know your great grandchildren kama watasoma, na watasoma katika jina la Yesu. Si uinue madhabahu tu.
Hallelujah. Makandalaba.
Si uinue. Wewe unafikiria tu hawa unaona hawa. Na hujui watakuwa wazazi wa aina gani. Wainulie madhabahu ndio kila mahali wataenda itawalinda. Mtoto wako hata kama atajipata hana masomo, mjukuu ama kitu inafanyika, ile madhabahu uliinua itakuja imtembelee, imwambie nimesikia kilio chako, inuka na uende.
Mimi kitambo nilikuwa naona ndoto, ninaona maono, hata leo ninaonanga. Nilikuwa ninadhani I didn't know. Praise the name of the living God. Today, you have an obligation. You have an obligation to raise an altar and to leave an inheritance of an altar for your children. Ndukauge ndwerirwo nĩ mũndũ. Nĩ ndĩngĩamũhe rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ. Ngwĩciria twakinya hau nĩ rwaigana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Tuweze kusimama tumshukuru Bwana, tumwambie atusaidie, tumwambie atusaidie. Tunaambiwa they that mind the things of the spirit are spiritual,